Yako mengi yanaendelea ku make headline na kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii, nasi kama Bio Media tuko tunayaangazia kwa kubwa kabisa kwa ajili ya kukusogezea update mbalimbali, lakini pia kukusogezea undani wa matukio hayo, ni yapi, yamekaaje na ni wakina nani wanaendelea kutikisa wigo wa kihabari katika taifa letu la Tanzania. Karibu sana. Jina langu ni Official Rose D, ninakusogezea habari ambayo Juma Lokole amemjibu mwanadada Gigy Money baada ya kutoboa siri ametongoza wanaume wengi Instagram. Mambo yamekaaje? Twende sambamba mpaka tamati. Ni mrembo maarufu ambaye yuko na wafuasi wengi pia katika mitandao ya kijamii, mwanadada Gigy Money kwa mara nyingine tena ameacha gumzo mitandaoni. Sasa hii ni baada ya kufunguka waziwazi kuhusu maisha yake ya kimapenzi. Sasa kupitia mahojiano yake, bwana Gigy Money amekiri kuwa hawezi kujizuia kumtongoza mwanaume ambaye amempenda, hasa kupitia mtandao wa Instagram. Da, anawatongoza wengi sana. Nipite na nukuu ya mwanadada Gigy bila kupoteza wakati, anasema nimetongoza wanaume wengi sana kupitia Instagram, siwezi kujizuia kabisa, nikiona mwanaume atakayevutia macho yangu lazima nimtongoze. Anasema hayo maneno mwanadada Gigy Money, tena akiwa na ujasiri mkubwa sana kiukweli. Lakini Gigy akaongeza maneno mengine, anasema natambua kabisa siku hizi wanaume wengi wana aibu sana, hawawezi kutongoza. Kwa hiyo mimi nikihisi kuna mvuto sichukui muda, naenda moja kwa moja namwambia. Sasa kauli ya Gigy Money imezua mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii kiukweli, huku wengine wakimsifia kwa ujasiri wake, wakati wengine wakimkosoa na tabia hiyo kwa mtazamo wa maadili kwamba da, si jambo jema, unaona. Sasa Gigy Money amekuwa na historia ya kuvunja mipaka ya kijamii kwa kauli na mitazamo yake ambayo haina hofu by the way, hasa katika masuala ya mahusiano na uhuru, tena uhuru wa wanawake katika kuonyesha hisia zao. Gigy hapo anaga baya kiukweli. Sa kufuatia tukio hilo la mwanadada Gigy kufunguka sasa kwamba yeye bwana ametongoza wanaume wengi kupitia Instagram yake. Sasa tukio hili limemfanya mbea wa kimataifa na mtangazaji kutoka Wasafi FM Radio kwenye kipindi cha Mashamshamo. Unajua hapa tunamzungumzia nani? Hapana shaka huyu ni bwana mkubwa Juma Lokole. Yeye ameamua mjibu Gigy Money bwana, na amejibu kupitia kipindi chake cha Wasafi FM. Juma Lokole ametupa bonge la dongo kama la mafumbo fulani hivi kwa Gigy kwa hayo ambayo aliweza kuyazungumza. Nisiwe mwingi wa maneno sana, wacha mimi nikusogezee kile ambacho aliweza kukiongea bwana mkubwa Juma Lokole kwenye hili ambalo alilizungumza msanii Gigy Money. Juma Lokole amesema hivi, da, ni aibu mwanamke kujitangaza mitandaoni, yeye anatongoza wanaume wote. Wote tunafahamu kuwa wanawake ndo wanatakiwa watongozwe. Yaani mwanaume ndo amtongoze mwanamke na sio mwanamke amtongoze mwanaume. Unaweza kuona sifa kuongea hayo kwenye mitandao, lakini ni kujidhalilisha tu, kujidhalilisha tu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya bwana mkubwa Juma Lokole, lakini ya mafumbo ambayo moja kwa moja wadau wachambuzi wa masuala ya burudani waliona kabisa ilikuwa ni dongo ambalo linaenda moja kwa moja kwa mwanadada Gigy mara tu baada ya kuweka wazi kwenye public katika hadhara kwamba yeye kiukweli ukimvutia tu shwa anakutongoza, au sio? Je, mtazamaji wa Bio Media, wewe unakubaliana na Gigy Money kuwa wanawake nao wanapaswa kuwa huru kutongoza wanaume wanaowapenda, au unaungana na bwana mkubwa Juma Lokole kwamba Gigy anachokifanya anaona ni sifa kwenye mitandao ya kijamii, lakini uhalisia wa maisha na uhalisia wa kile analolifanya ni kwamba anajidhalilisha? Niko vyema kabisa katika kupitia ujumbe wako katika hili, kwani ni bonge za story ambazo zime make headline katika mitandao ya kijamii na kutikisa vichwa vya habari, wengi wakibaki na maswali lakini sintofahamu kwamba kipi ambacho ni sahihi. Mwanamke unao uhuru wa kumpenda mtu na ukamweleza hisia zako kama ambavyo Gigy anafanya, ama Gigy anakosea na kujidhalilisha katika upande mwingine wa maadili, kama ambavyo baadhi ya wadau pia walimrukia Gigy wakimwambia kwamba maadili ya Kitanzania ama maadili tu ya kawaida hayampasi yeye ndo awe anatongoza. Niko vyema katika hili. Uko upande gani? Gigy ama Juma Lokole? Comment yako ni ya muhimu, usisahau kushare, kusubscribe. Mimi ni Official Rosedina, hii ni Bio Media.